Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka? Ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya na ninakukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam. Mimi ni Amina Chekanaye na kubwa zaidi hii leo ni kwamba naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Bwana Philip Mulugo ametangaza rasmi matokeo ya kidato cha pili. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imetangaza rasmi matokeo ya mtihani wa kidato cha pili ambapo yanaonyesha kuwa kiwango cha ufaulu kimeongezeka ukilinganisha na mwaka 2011. Akitangaza matokeo hayo mbele ya waandishi wa habari, Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Bwana Philip Mulugo amesema kiwango hicho kimeongezeka asilimia 19.15 kutoka asilimia 45.40 hadi kufikia asilimia 64.55 kwa mwaka 2012. Aidha, naibu waziri amesema kuwa jumla ya watahiniwa 136,946 walioshindwa kupata wastani wa ufaulu wa alama 30 pamoja na watahiniwa 23 waliofutiwa mitihani yao kwa ajili ya udanganyifu watapata fursa ya kurudia mitihani ya kidato cha pili kwa mwaka huu 2013. Zaidi Philip Mulugo anazungumza.
Tuliazimia miaka miwili iliyopita kwamba tutaanza sasa kufanya mtihani wa form 2, kuuthamini na kuutambua vilivyo, na yawezekana wale wanaokuwa wanapata wastani chini ya 30 waweze kurudia mwaka na kukalili, ili angalau vijana wetu na wao kule kidogo waamke, na walimu wetu nao waweze kuwa na mbinu nyingi za ufundishaji, lakini vile vile ni kuweka elimu yetu iweze kupanda kuliko kuachia tu vijana wakawa wanakwenda tu, alafu mwisho wa siku matokeo ya form 4 yanakuwa mabaya sana. Lakini tukiweka hivi, ndio maana ya elimu, lazima kuwe na daraja la anayevuka na asiyevuka. Kwa hiyo tulisema mwaka jana kwamba tutaweka mtihani wa kidato cha pili utakao kuwa unapima vijana kwa miaka miwili. Tumewapima mwaka jana na leo sasa tusikilize matokeo ya mtihani ule wa taifa. Mtihani wa taifa wa elimu ya sekondari kidato cha pili ulifanyika nchini kote mwaka jana kuanzia tarehe 5 mwezi wa 11 2012 na kumalizika tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2012. Watahiniwa waliofaulu katika wale waliofanya mtihani ni asilimia 64.55, ambao sawa na idadi ya wanafunzi 249,325, sawa na asilimia 64.55. Kati yao wasichana ni 113,213 na wavulana ni 136,112. Hicho ndio kiwango cha ufaulu kwa mwaka huu, asilimia 64.55. Kiwango cha ufaulu kimepanda kwa asilimia 19.15 kutoka asilimia 45.40 mwaka 2011. Shule zilizoshika nafasi 10 za mwanzo kwa shule za serikali ni shule ya Mzumbe mkoa wa Morogoro kanda ya Mashariki. Shule ya pili ni Tabora, shule ya wavulana iko mkoa wa Tabora kanda ya Magharibi. Shule ya Elboru iko mkoa wa Arusha kanda ya Kaskazini Magharibi. Shule ya Kibaha iko mkoa wa Pwani kanda ya Mashariki. Shule ya Iyunga Sekondari iko mkoa wa Mbeya kanda ya Nyanda za Juu. Shule ya Msalato iko mkoa wa Dodoma kanda ya Kati. Shule ya saba ni shule ya Malangali Sekondari iko mkoa wa Iringa nyanda za Juu Kusini. Shule ya Ifunda, shule ya Ifunda ya ufundi iko Iringa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Shule ya Samora Machel iko mkoa wa Mbeya nyanda za Juu, na shule ya 10 ni Kilakala iko Morogoro kanda ya Mashariki. Hizo ni shule 10 bora shule za serikali. Shule zilizoshika nafasi 10 za mwisho kwa upande wa serikali ni shule ya Mihambwe Sekondari, shule ya Dinduma Sekondari, shule ya Kiromba Sekondari, shule ya Marambo Sekondari, shule ya Mbembaleo Sekondari, shule ya Kinjumbi Sekondari, Litipu Sekondari, Luagala Sekondari, Miguruwe Sekondari na Pacho Sekondari. Ndio shule 10 za mwisho kabisa, lakini tunasikitika kwamba zote zimetoka kwenye kanda moja, kanda ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa upande mwingine, watahiniwa 136,946 Ambao wameshindwa kupata wastani wa ufaulu wa alama ya 30 na wale waliofutiwa wale 23, matokeo yao tumesema kwamba tumewafutia kwa sababu za udanganyifu. Hawa wote kwa pamoja watalazimika kukalili kidato cha pili mwaka 2013. Hawataendelea na kidato cha tatu. Ni vyema ikaeleweka kwa Watanzania wote kuwa kukalili kidato si adhabu, bali ni kutoa fursa nyingine kwa vijana wetu, kwa wanafunzi hawa kuweza kupata maarifa, stadi na ujuzi wa elimu ya sekondari kidato cha kwanza na cha pili kwa kiwango kizuri zaidi.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Saidi Mwema amekabidhi pikipiki zaidi ya 560 kwa askari wakaguzi wa tarafa kwa Tanzania bara pamoja na askari wakaguzi wa majimbo kwa Tanzania visiwani. Akikabidhi pikipiki hizo mbele ya waandishi wa habari, IGP Mwema amesema kuwa lengo la kukabidhi pikipiki hizo ni kusaidia kuongeza ufanisi katika kupambana na uhalifu unaoendelea hivi sasa hapa nchini. Aidha, IGP Mwema ameongeza kuwa kutokana na kukithiri kwa wizi wa aina nyingine za uhalifu, pikipiki hizo zitasaidia kuimarisha ulinzi shirikishi katika jamii.
Kama leo tukitoa orodha ya kila kesi na kila tukio tulioweza kuzuia, mnaweza mkashangaa. Kuna matukio hatutangazi, tunazuia vikundi vilivyotaka kufanya ugaidi. Kuna vikundi vinavyofanya uharamia baharini. Kwa sababu haya ni matukio ya kuzuia, huwa hayaonekani na kuweza kuhesabiwa, na hatuwezi kurudi tukaanza kusema tumezuia kila kilichozuiliwa. Kikubwa kwenye mpango huu, huu ni mkakati wa kuzuia uhalifu nchini, inaitwa Crime Reduction Strategy. Na mkakati huu una mambo matatu makubwa.